Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza na kuniangalia, kwa sababu kwanza usikie na uangalie. Jamii kubwa inapata athari, inasumbuka, inateseka kwa maradhi ya kishetani na kijini na uchawi. Lakini utajuaje kama una uchawi? Watu wengi wananipigia simu, Mwaipopo, mimi najihisi hivi, wengine wako Ulaya. Ulaya kuna matibabu, kuna mahospitali, kuna madaktari bingwa, maprofesa, maspecialist, lakini mtu anatibiwa, anaingizwa kwenye mashine, anaangazwa ugonjwa wote hauonekani. Sikiliza nikueleze brother, uchawi uko na wachawi wako, lakini ni haramu kwa muumini wa Kiislamu kushika uchawi, kumloga mtu na kuamini uchawi kuwa ni msaada kwako, kwa sababu uchawi ni kazi ya shetani. Lakini uchawi una madhara kwa mwanadamu na hata shetani ana madhara. Sasa utajijuaje kama umeathirika? Kama unazo dalili hizi, basi ujue wewe umeisha umia na una shetani. Nipigie simu, nitakusaidia kwa kupitia YouTube yangu hii ya Mwaipopo Online TV. Namba zangu za WhatsApp ziko hapo chini, ukipiga nitapokea. Piga kwa kutumia WhatsApp ndio tutaelewana vizuri, tutaongea kwa muda mrefu, nitakuuliza dalili na wewe utaniambia. Uliopo Tanzania piga kwa Vodacom au kwa Tigo yangu kwa namba za kawaida, nitapokea, nitakusikiliza. Lakini kwa mtu aliyoko nje ya nchi nipigie kwa kutumia WhatsApp yangu. Dalili ya kwanza, mtu mwenye shetani au uchawi au aliyeathirika na uchawi ni kupata maumivu yenye kuendelea chini ya mgongo au katikati ya mgongo ule, na maumivu ya taya, fizi na meno. Maumivu ya taya, fizi na meno, na maumivu makali kwenye mgongo na katikati ya mgongo. Dalili ya pili ya mtu aliyeathirika na uchawi, kubadilika ngozi kwa kuhisi mikwaruzo, muwasho na kutoka vipele mara nyingi sana katika mwili wako. Ukiona dalili hizi, nenda ukajitafakari. Sio lazima uje kwangu tu. Ukiona kuna shekhe yuko karibu na wewe anaweza kukutibu, tiba ya kisheria, nenda. Lakini ogopa na epukana na ushirikina na kupiga ramli. Wallahi usisubutu kupiga ramli. Ni bora ufe na ufe shuhada, ufe shahidi kwa mtihani Mungu aliyokupa, lakini usikubali kupiga ramli ndugu yangu, acha. Dalili ya pili, kupatwa na ugonjwa wa kuharisha mfululizo au kuunguruma tumbo au kujaa gesi pamoja na kuwaka moto kupita kiasi pamoja na kupoteza hamu ya kula kwa muda mrefu. Yaani tumbo linakuwa linajaa, linaunguruma, unapoteza hamu ya kula, tumbo linajaa gesi kwa muda mrefu sana, lakini ukienda hospitali wewe hawaoni kitu. Hii ni dalili ya mtu aliyelogwa na aliyekuwa na shetani wa kijini. Dalili ya 21 dalili ya tatu nyingine, dalili nyingine, kupungua nguvu ya macho na kuona kwa taabu hata kilicho wazi kuonekana. Lakini macho unaweza kuwa uone kutokana na pressure au sukari. Nazungumzia mtu kama hana hayo maradhi. Nisiwachanganye kwa sababu sipo kwa ajili ya kutisha watu ili watu watoe hela, au sipo kwa ajili ya kuibia watu. La, mimi ni kiongozi wa kiroho, mimi ni mhubiri wa dini ya Kiislamu. Sina sababu ya kutoa maneno ya kutisha watu ili wanipe hela. Nipo natoa mafundisho ya kweli na ya dhati ili watu wakajidefense maungo yao wasiendelee kupata na maradhi ya kishetani. Dalili nyingine, kuwa na unyonge, dhiki, huzuni, kuhisi kero, kutolala usingizi kabisa, ubishi, kujihisi ni mwenye njaa tu, mfadhaiko, hofu kupita kiasi, wasiwasi, kutenzeka nguvu. Ukiwa na dalili hizo wewe, hofu, wasiwasi, kukosa nguvu, ujue wewe tayari umeshawezwa na umetaimiwa. Dalili nyingine, ughafilika mno na kuwa msahaulifu mno, hata funguo ya gari kwa mfukoni mwako wewe unaitafuta. Ni wazi kwamba wewe umeshaathirika na shetani wa kijini. Kutokwa na jasho lenye harufu mbaya kinyume na desturi yake, yani jasho lenye harufu mbaya sana kinyume na desturi yake, au kuwa ni mwenye kutoa harufu ngeni au yenye karaha au kuwa na harufu kama vile ni mgonjwa wa siku nyingi asiyetoka kitandani. Ukiona una dalili hizi, jitafakari sana ndugu yangu, usikae kimya, ujue kwamba wewe tayari umekwisha umia na una shetani wa kijini au una uchawi. Dalili nyingine, kuishiwa nguvu za kiume mbele ya mke wako au kuchukua muda mrefu kutoa manii, kwa lugha ya kikubwa hiyo, yani kushindwa kufanya tendo la ndoa, unashindwa kabisa ukiwa na mkeo kitandani, au kuchukua muda mrefu kabisa kumaliza tendo la ndoa au kutoa spamsi mpaka ikawa ni kero, au kinyume hivyo kutoa haraka sana kupita kiasi na ikawa sio rahisi kuendelea tena na tendo la ndoa. Yani kuchukua muda mrefu kumaliza tendo la ndoa, au ukigusa tu kwenye tendo la ndoa umemaliza hamu yako ya tendo la ndoa na baadaye huwezi tena kurudia tendo la ndoa, ujue wewe tayari umeishawezwa na washirikina au una shetani wa kijini. Dalili nyingine, kupenda kucheza maji au kurudia kuoga hata kwenye baridi kali sana. Dalili nyingine, kuzungumza maneno usingizini tena kuyarudia rudia na kuwa unafonza au kuwa unatafuna meno na kusikia dhahiri kabisa mwenzio anatafuna meno yale usingizini. Dalili nyingine, kusikia kitu kizito kimekukandamiza kifuani. Unasikia kitu kizito kimekukandamiza kifuani mwako. Dalili nyingine ni mtu kuwa unaota ndoto zinazopaa. Dalili nyingine, wasiwasi. Wasiwasi, unakuwa na wasiwasi sana, hofu na uoga sana hata unapokuwa ndani ya nyumba yako. Dalili nyingine ni kuwa na hasira sana, yaani unakuwa mkali sana, unakuwa na hasira sana unapokuwa nyumbani kwako, ukisemeshwa na mtoto, mkeo, we mkali tu, baba salamu aleikum, nimesikia, shika adabu yako, stop it. Ni wazi kwamba wewe umeshawezwa. Ndugu yangu Muislamu, siyasemi haya ili kukutisha, nimeyasema haya kukupa tiba. Na wengi wameshaikalilishwa kwamba Waislamu ni washirikina, wachawi. Hakuna Muislamu mchawi duniani. Kama mchawi, mchawi ni yeye mtu, sio Uislamu. Watu wamekalilishwa kwamba Waislamu hapana, msitishwe. Huduma zetu ni kwa ajili ya watu wote wa dini zote, na nafikiri watu mlioko Ulaya mmekuwa ni mashahidi, mnanipigia simu na kutumieni huduma zetu, na watu wengi wananipa shukrani, wanapona. Watu wengi wananipa shukrani, wanapona. Inshallah, hivi jana juzi, kuna bwana mmoja tena Mkristo, huyu mama ni Mkenya, kanitumia $100 kama shukrani na asante, baada ya kuugua kwa muda wa miaka 6 haponi. Nimemtumia mafuta yangu nikamfanyia dua Tanzania hapa juzi. Mama yule ni Mkikuyu kutoka Kenya, anakaa Ujerumani. Kasema, shekhe, na kutumia pesa hiyo $100. Kanitumia, nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu, tukisimama kwenye ukweli na kutoa tiba za haki, wallahi billahi tallahi, ninaamini Mwenyezi Mungu yuko na Mwenyezi Mungu atatusaidia na Mwenyezi Mungu anaweza. Nipigie simu yangu chini hapa ukiwa na dini yoyote, kabila lolote, upo duniani popote, Ulaya, Amerika, Warabuni, nipigie. Mimi nitapokea simu yako. Namba yangu ya WhatsApp iko hapo chini, andika tu Sheikh Mwaipopo. Lakini kubwa, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Mimi na wewe tutafanya kazi mguu kwa mguu kwa pamoja. Nitakwambia tuma kiwango fulani cha pesa kwa ajili ya kulipia DHL, na baadaye utatuma pesa kidogo kwa ajili ya kunilipa na mimi kama fidia au sio fidia, kwa sababu tukisema malipo itakuwa ni dhambi. Hii sio biashara, ni kama sadaka kwa kile ninachokutumia cha halali ambacho Mungu ametuelekeza na Mtume ametuelekeza. Mimi nikushukuru sana. Naona mpiga picha wangu ananiambia muda unakwenda kwa haraka, na mimi niwe mtiifu ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Mimi niwaombee Mungu tu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu wote wagonjwa waliopo duniani.
Nisimsahau rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu na serikali yake yote, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, wabunge wote wajadili yaliyokuwa ya muhimu na wawakilishi kule Zanzibar, rais wangu Dr. Shein, rais wangu Dr. Ali Mwinyi, makamu wa rais wa kwanza, makamu wa rais wa pili kule Zanzibar. Mungu awape hekima, busara na uadilifu, wawahudumie Wazanzibari bila migogoro. Tumechoka na migogoro, tunahitaji maelewano na umoja, kwani sisi ni binadamu, sio ng'ombe wanaoishi ndani ya zizi wakisukumana. Sisi ni binadamu, tunahitaji maarifa, kuhurumiana na kupendana. Niwashukuru sana, niwatakie kheri, niwatakie mchana mwema, na nimpongeze kaka yangu Faridi Mselemu, niwape pole kwa yaliyowafika, lakini wasihuzunike, wasifadhaike. Wao sio watu wa kwanza, mitume yaliwafika inshallah, na waja wema aliwakuta, na hivyo ndivyo atakavyowafika watu waliokuwa wema. Nimshukuru, nikushukuru sana sana Watanzania na hasa Waislamu kwa kuonesha hekima na busara na utulivu katika nchi yetu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.